Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce George Masea, ni mzaliwa wa Kigoma, kwa sasa nipo Nzega. Nashuhudia kwa Mungu matendo makuu aliyokwisha kunitendea. Niko na miaka 10 ndani ya ndoa, sijapata mtoto. Nimesumbuliwa na tumbo la muda mrefu sana, nimetembea hospitalini. Hospitali zote nilizotembea walikuwa wananiambia, mama, mayai yako ni mengi sana na huna shida yoyote. Unachosumbuliwa ni kitu gani mama? Afu nawe bado ni mtoto mdogo. Moyo wangu ukawa unachoka sana. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji kabla sijamjua Mungu. Nimetumia dawa za kila aina, nimemwaga hela nyingi sana, ila sijapata matibabu. Nimeoneshwa kila aina ya dawa ambazo ni za baridi, ambazo ni chungu, wanasema zitakusaidia. Nina mchango wa mbele na wa nyuma unachoma. Zote dawa nimetumia, lakini hakuna mafanikio. Hospitali ya mwisho niliyoenda, mara ya mwisho nilipoenda na wakapima, nikaingia ultrasound, wakaniangalia, wakasema, mama, kizazi chako kina mchango wa ngiri. Unapokuwa unabeba ujauzito, mchango unakuwa unatoa zile mimba. Kwa hiyo ukaaji wako wa mimba tumboni ni mchache, itakuwa ni ngumu sana kupata mtoto. Moyo wangu ukawa unachoka sana, nimevunjika moyo sana. Nilikuwa nikitembea mimi na ndugu yangu, tuko mapacha, tukitembea wote tuna tatizo moja la uzazi, tukitembea tunanyoshoa vidole, unaona hawa dada ni matasa, unaona hawa madada ni mangumba, hawawezi kuzaa. Ndoa yangu ya kwanza ikavunjika. Baada ya kuokoka, Mungu amenipa mume. Mama yangu tarehe 28 akapiga simu akaniambia, Elibariki Sumbe yupo Singida. Nimeingia maombi siku 5 nikiomba juu ya mume wangu, maana nilikuwa nikiomba ruhusa, nikija sehemu kama hizi ninanyimwa ruhusa.
Sasa ukaingia maombi ya siku 5 uliposikia ninakuja Singida. Haya.
Nilipoingia maombi ya siku 5 nikamwambia baba, sina hata 100 mbavu ndani, nitafikaje huko Singida? Na mume wangu ndio anafanya kazi, ninapata nauli wapi mimi ya kufika kwa Elibariki Sumbe? Na nilikuwa nikikutazama sana ukiwagusa watu wanaosumbuliwa na mizimu, wanaosumbuliwa na uzazi, wanafunguliwa. Nimeingia kwenye maombi ya siku 5, nimeomba. Baada ya maombi ya siku 5 yalivyoisha, mama yangu akawa ananiuliza, umeomba ruhusa kwa mume wako? Nikamwambia nimeshaomba ruhusa lakini sijajibiwa. Nikaingia tena maombi ya siku 1, nikamwambia Mungu, nimeomba ruhusa sijajibiwa, ninahitaji kujibiwa kwa jina la Yesu. Kama ni nguvu za shetani zinanizuia nisiende kwa Sumbe, shetani hana mamlaka, maana Sumbe ni mtumishi wa Mungu. Nilivyoingia kwa baba yule nikamwomba ruhusa, nikamwambia mume wangu ninaomba ruhusa niende Singida. Nikaenda kwenye maombi kwa Sumbe, yule baba akasema sawa. Alivyoniruhusu, roho yangu ilipata amani sana, nilijisikia furaha sana.
Na muda huo huo nilikuwa na miezi 3, kuanzia mwezi wa 3 wa 4 shetani amenikatia damu zangu za blidi, sikuziona tena. Nikamwambia Mungu, mwanamke yeyote anaopata ujauzito ni yule anaona siku zake. Mimi ninapataje mtoto sasa na siku zangu shetani anaanza kuziharibu? Nikamwambia shetani, unanibipu, ila Zumbe yupo atakupigia. Baada ya hapo siku ya Alhamisi nina mama mwenye nyumba wangu pale, naye ni mgonjwa wa miaka 9 anasumbuliwa na mguu. Nikamwambia mama yangu, umejiandaaje? Akasema mimi mwenyewe sina nauli. Nikamwambia yote yanawezekana kwa Mungu, jipange sawa, twende, itakavyokuwa ndivyo hivyo hivyo, tutalala hata chini ya mti. Nilivyoamka ile asubuhi Alhamisi, mme wangu akaweka nauli juu ya meza, akasema ukienda utakapopungukiwa utanipigia simu, nitakutumia nauli ya kurudi.
Sawa.
Siku kwanza niliyotoka tu nyumbani, damu zangu za bidi ninapoenda kujisafisha nikaziona zinatoka kwa kasi kubwa sana,
Ndio. Zikaanza. Yesu makofi wewe. Zikaanza.
zikaanza kutoka. Na siku ile tunakuja hapa ya tarehe 2,
Zikajua unaenda kwa Sumbe, ulisema anakubipu Sumbe atakupigia.
Sumbe atakupigia.
Kwa hiyo kainuka tayari.
Nikainuka tayari, nimekuja nikamzima. Nikifika hapa hiyo tarehe 2 tulichelewa mkutano na maombi wala siku ya wahi, lakini nikamwambia Mungu ndani ya moyo wangu, nimechelewa maombi, kila aliyochota baraka za Zumbe na mimi ni miongoni mwao kwa jina la Yesu.
Oh. Oh. Twende.
Kuanzia siku ile ile damu zangu zinatoka kwa kasi, na nimemwambia Mungu zitoke, zitoke, uchafu wote utoke kwa jina la Yesu. Na nina miaka 10 ninasumbuliwa na uzazi, tumbo langu ndio shida, nina kiuno, nilikuwa sina uwezo wa kusimama muda mrefu.
Hebu ongea vizuri. Miaka 10 nini?
Miaka 10 ninasumbuliwa na uzazi, tatizo ni tumbo na kiuno.
Oh. Sasa tulipoomba umeona matokeo gani?
Jana ulipoitisha maombi hapa, walipoanza kuimba wimbo wa kuabudu, niko hapo mbele, nilisikia ubaridi hapa mgongoni, hapa kama nimegandishwa kwenye friji, baridi kali sana sana.
Sawa. Sawa. Kuanzia kwenye mgongo hapo. Oh.
Hiyo baridi nikawa hadi natetemeka, nikageuka nyuma nikaangalia wenzangu labda na wao wanatetemeka, nikakuta hawayumbi yumbi.
Na wakati ilikuwa jua kali.
Na wakati ilikuwa jua kali.
Oh.
Baada ya pale ulipoingia kwenye maombi ukasema kuna watu wameshikiliwa uzao wao, ninafungua uzao wao kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nilisikia ubaridi huu unatoka huku unakuja tumbo langu lote, mpaka sasa hivi tumbo langu ni la baridi, sina shida yoyote wala kiuno.
Yesu makofi wewe. My God. My God. Oh. Mungu ni mwema, amemponya. Tumbo limekaa miaka 10 na hajawahi kupokea mtoto. Jana Mungu ametusaidia hapa na ananiambia fungua watoto wangu mara 7 waliofungwa vizazi vyao. Nataka nikwambie mami, unakwenda kuzaa.
Amina.
Unazaa mtoto anaitwa Ibrahim. Jesus. Mama Ibra. Mama Ibra. Mungu akubariki. Nenda na uzima wako mami. Akakutendea na mume wako, mkapakate watoto. Bwana ananiambia anaanza na Ibrahim. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu angalia alivyopigania imani mwanamke anafunga na kuomba ruhusa kwa mume wake. Wewe je? Kama hutaki nenda basi. Mwenza kwa kala gharama, kwa nini Mungu asimtendee? Na wewe umetendewa kwa jina la Yesu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mary Michael kutoka Shinyanga, wilaya ya Kishapu.
Amina.
Mimi niliugua, nasema niliugua kwa sababu nimepona.
Niliugua tangu mwaka 2012 na miaka 11.
Miaka 11.
Nilikuwa na tatizo la moyo.
Ndio.
Limeendelea. Nilipata baada ya kupata mfadhili mtoto wangu wa kiume Mkorea mmoja akanijengea nyumba pale Kishapu.
Amina.
Nilipoingia nilikaa mwezi mmoja nikaumwa. Nimetembea kwa waganga, nimetembea mahospitalini, sijapona. Kijana wangu yuko Moshi, ni mwalimu, akasema kwamba kuna mchungaji mmoja anaitwa Bariki. Basi mama, tunaomba uje huko Arusha. Tukaa tumepanga vizuri. Lakini baada ya pale nilienda kanisani siku moja, siku ya Jumatano, nikapata ajali ya pikipiki. Pikipiki ikagonga gari. Basi nikaa nimeumia sana kiuno, nikaa nimeairisha. Basi tukapanga tena. Baadaye akasema kwamba nimeona tangazo, mchungaji anakuja Singida.
Ndio.
Basi tukaanza maandalizi. Baada ya kuanza maandalizi, baada ya siku chache nina mjukuu wa miaka 7 akawa amevunjika mkono. Basi tukaendelea kupambana kumwomba Mungu. Kijana wangu nikampigia simu akasema kazi inaendelea.
Ndio.
Lazima utaenda, utaenda. Basi siku ya Alhamisi, siku ya mkutano unaanza, nilikuja hapa lakini sikuwa na nguvu, maana kipimo cha mwisho niliambia kwamba umepata stroke, umeparalyze, mkono ulikuwa hauna nguvu pamoja na mguu.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea pia?
Nilikuwa natembea lakini kwa shida, kwa shida sana, maana na kiuno kilikuwa kimeumia.
Kwa shida. Ndio. Ndio.
Basi tumefikia karibu na stendi. Mara ya kwanza nilikuja na bajaji, lakini siku ya kwanza nilimlilia sana Mungu, sikuweza hata kuomba vizuri. Niliposikia baba amesema muite Mungu wako pale ulipo, nilikuwa namuomba Mungu lakini nililia kwa machozi mengi. Lakini kumbe ndipo nilipokuwa nafunguliwa.
Ndio.
Tukarudi na bajaji. Kesho yake mwenzangu nikamwambia tufanye mazoezi. Nimetoka maeneo ya stendi mpaka hapa kwa mguu. Na jioni yake nikarudi kwa mguu.
Ukarudi na mguu.
Sasa jana nikasema sitatoa ushuhuda.
Haya. Ndio. Ndio.
Nifanye tena zoezi.
Ili nijihakikishe vizuri.
Tumerudi jana na leo tumerudi, niko salama, niko mzima.
Yesu akakufungua. Mpe Yesu makofi.
Mungu amenifungua.
Oh.
Namshukuru sana Mungu wa baba yangu Elibariki. Mungu aendelee baba kukusimamia.
Amina.
Baada ya mama huyu kushuhudia akitokea mkoa wa Shinyanga, wiki tatu baadaye alikuja mtoto wake akitokea mkoa wa Kilimanjaro akimshukuru Mungu kwa kumponya mama yake na kukiri kuwa baada ya maombi yale Mungu ameifungua familia yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa Emmanuel Bulugu kutoka Kilimanjaro. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Alitoka Shinyanga akiwa ameparalyze upande, anaitwa Mary Michael.
Ndio.
Ni miaka zaidi ya 12 sasa. Alikuwa ameparalyze huo upande ambao ni upande mmoja.
Ndio.
Akawa anaumwa sana. Tumeenda kila sehemu, hatukupata matumaini yoyote. Anapona siku mbili tatu ya nne inarudi hiyo hali. Kila tukiandaa safari ya kuja huku inakuwa ni shida. Hata ile ambayo ni ya Singida alijiandaa ili aweze kwenda Singida, mjukuu wake akavunjika mkono.
Unakumbuka yule mama alishuhudia Singida waliokuwepo? Ndio yule ambaye alisema mjukuu wake alivunjika mkono.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio, ni kweli, Ndio wewe ni mtoto wake?
mtoto wake mimi huyu. Ndio, ndio.
Haya. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ndio.
Shida kubwa ilikuwa ni nyumba. Ile nyumba ni nzuri sana. Mungu alitubariki tukajenga.
Ndio ile mama alisema alipata ufadhili fulani wa China, sijui wa Korea.
Alipata ya Mfadhili Mkorea huyo.
Akamjengea. Kuanzia hapo ndio matatizo yalianzia hapo. Mnakumbuka ushuhuda huyo mama kule mkutano wa Singida?
Kuanzia pale. Basi ile nyumba ikifika usiku ilikuwa inapiga kelele, unasikia inafanya kama crack mpaka asubuhi.
Kwa hiyo mpaka sasa unashuhudia kwamba mama baada ya kuponywa na yeye akashuhudia Singida, mama yuko mzima.
Tulishazoea siku mbili ya tatu anaumwa tena, lakini sasa hivi analala, yani hata mtaani wanamwambia hivi ulikuwaga wapi? Na wakati yuko pale pale mtaani.
Kwa hiyo watu wanamuuliza kana kwamba alikuwa hawamuoni.
Yani walikuwa hawamuoni.
Na nyumba imeacha kukulia kaka.
Nyumba haipigi kelele, sasa hivi analala. Alafu ananiuliza, "Aisia, ni kumbe mnalalaga hivi kwa raha jamani?" Sasa kulala ni vizuri, yeye alikuwa halali.
Yesu amemponya na Mungu anaendelea kumhifadhi.
Nina furaha kubwa sana kwa ajili ya mama ni mzima.
Mungu amejitukuza na Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi ni Daudi Jiria kutoka Shinyanga.
Amina.
Tatizo langu ilikuwa ni uzazi.
Ndio.
Tumesumbuka sana na uzazi. Leo miaka 25. Lakini mtumishi wa Mungu nilikuwa namuona kwenye TV. Baada ya hapo tulikuwa tunasikiliza maombezi na shuhuda. Siku ya Ijumaa tukamwona tena kwenye TV, tukaona na tangazo kwamba anakuja Singida, na tulikuwa na mpango wa kwenda Arusha. Kasema kwamba asante Yesu, lazima tufike Singida tuonane. Maana moyoni nilikuwa nawaza kuwa pindi tu nitakapomwona mtumishi wa Mungu tatizo langu litaisha. Kwa hiyo tulipofika hapa jana jioni, baada ya kuitwa kuombewa tukaja hapa mbele.
Ndio. Ndio.
Nilisikia baridi sana kwenye mikono. Na baada ya kusema kwamba kuna vijana vizazi vyao vimekamatwa, yaani baridi ikashuka kwa nguvu. Baada ya hapo sikujua tena, nilijisikia tu niko chini, nimeletwa hapa mbele natapika. Yaani natapika mapovu lakini na harufu ya damu pia. Baada ya hapo nikapata nguvu.
Ukapata nguvu.
Nikapata nguvu.
Kwa hiyo nashuhudia kwamba Mungu amekufungua.
Mungu amenifungua.
Ulikuja mwenyewe una mke wako?
Nimekuja pamoja na mke wangu.
Yuko wapi mke mtu?
Mke wangu yuko huko nyuma huko.
Kwa hiyo unaamini jana ilikuwa ni siku ya kufunguliwa uzao wako.
Yaani jana ni siku ya kufunguliwa kwa sababu mke wangu tulipoondoka hapa kwenye mkutano akasema hivi, na maana na yeye tulikuja hapa, tulidondoka wote wawili.
Wote wawili mlidondoka.
Tulidondoka wote wawili.
Haya.
Baada ya hapo tulipokuwa tunarudi njiani akaniambia nasikia tumboni panacheza vitu.
Ndio. Oh.
Yaani hapa chini panacheza.
Oh.
Yaani tulikuwa hatuna furaha, lakini tumelala na furaha.
Ya ajabu.
Tumelala na amani tukijua ya kuwa Mungu ametufungua.
Amina. Oh. Usilie tena rafiki yangu. Mungu amekufungua. Unajua ndio maana ukaona ile ishara. Umeelewa? Ya nguvu ile iliyoshuka juu yako na juu ya mke wako na kile ambacho kwa kuwa tatizo lilikuwa ni uzao, ndio maana akakuhadithia kitu gani kinaendelea. Nendeni mkazae watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi. Mama yuko wapi huyo mke? Yuko wapi? Simama katikati hapo. Simama hapo katikati. Nimembariki mume wako nawe nakubariki. Jesus. Jesus. Barikiwe. Asante. Nguvu ya Mungu akiruhusu, haijalishi umekaa wapi. Anayegusa watu sio Sumbe, ni Mungu ndani ya Sumbe. Sema amina kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu kupitia madhabahu hii ya Vuka Yordani. Nilikuwa na tatizo kubwa sana ambalo limechukua takriban mwaka mmoja.
Ndio.
Nakumbuka ni kutoka mwezi wa 10 hivi nilipatwa na tatizo la kuvimbwa na korodani ambazo zilichukua muda mrefu kuvimba, zikawa zinaendelea, ule uvimbe unapanda juu kuja kwenye kitovu.
Unaongezeka kupanda juu.
Ndio.
Korodani ni sehemu za siri za wanaume. Haya.
Sasa nikawa nimeendelea kunywa madawa hospitalini. Baada ya kunywa haikuwezekana. Nikakutana na hawa madaktari wa Herbal Clinic, nikawa natumia zile dawa ambazo huwa ni poda, lakini sasa nimekunywa makopo mengi sana, sikuweza kufanikiwa kupata uponyaji.
Ndio.
Pia nikatumia madawa pengine mengine ya maji ya kunywa maji ambao ni ya Herbal Clinic pia, lakini haikuwezekana. Kuna mwingine tena akanipatia majani kwamba majani hayo niwe najifukiza sehemu zangu za siri. Kwa kweli nimepata mateso mengi, sikuweza kufanikiwa.
Oh.
Lakini Mimi huwa nafuatilia sana vipindi hivi vya Vuka Yordani tangu mwaka mmoja na nusu hivi au mwaka jana nilikuwa nafuatilia kila vipindi.
Ndio. Ndio.
Simu yangu hapa imekuwa ni maktaba ya mahubiri ya mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nafuatilia kuna semina ambayo ilikuwepo mwezi wa 5 tarehe 12 mpaka tarehe 14.
Sawa sawa.
Basi tarehe 14 nikasikia taarifa mtumishi akitangaza kwamba anakuja Singida.
Ndio.
Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa napanga kwenda kule Arusha ili kufanyiwa maombi kule Vuka Yordani.
Ndio.
Lakini niliposikia lile tangazo nikasema hapa sasa imekamilika. Nikasema kwa vyovyote vile nitaenda, niwe nina nauli ama sina, nitauza chochote ili niweze kufika.
Nitakwenda.
Naam. Kwa hiyo niko Singida nani Itaja.
Kwani wewe unaishi hapa hapa mkoani? Ah, iko Taja. Sawa kabisa. Ndio.
Baada ya kuendelea siku kadhaa hivi, Jumamosi iliyopita nikachukua hatua ya kufanya maombi ya kufunga.
Ndio. Ndio.
Nikaendelea na maombi ya kufunga huku wakati naombea mkutano, alafu nasema Mungu naomba unijalie unikutanishe na mtumishi Elibariki Sumbe.
Ndio.
Nikaendelea kila maombi ninapoomba na kila saa ninapoomba lazima nifanye hivyo. Wakati huo najiunganisha na klipu ya maombi ambayo iko kwenye simu yangu ya mtumishi Elibariki Sumbe.
Ndio.
Baada ya hapo Jumatano wakati nasema naenda siku ya Alhamisi, basi siku hiyo nikaamka ule uvimbe umetoweka, hamna kabisa.
Ukakuta hamna.
Hakuna kabisa. Kula kwa sababu nitakuwa niko huru.
Umeshafunguliwa rafiki yangu. Hebu mpe Yesu makofi. Tatizo hili limedumu muda gani?
Limechukua karibu mwaka mzima na tangu mwezi wa 10 mwaka jana, sasa hivi ni miezi 10 likiwa linaendelea.
Oh.
Mara ya mwisho kabisa daktari akaniambia tatizo lako ni mpaka ufanyiwe operation, halitawezekana.
Lakini Mungu amejitukuza.
Nikasema moyoni, nikasema siwezi kufanyiwa operation na bora nimtegemee Mungu, maana hizi dawa nimekunywa sana.
Amina. Nataka nikwambie my friend, magonjwa hayatakuwepo tena kwenye nyumba yako wala kwenye mji wako in the mighty name of Jesus. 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 Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Elizabeth Baltazari, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini ninaishi Tunduma.
Amen.
Nimekuja hapa, nilikuwa na matatizo mengi, magonjwa sugu kwenye mwili. Nilikuwa na sukari, presha na ugonjwa wa figo. Figo ambayo hata kuna ndugu zangu wawili walifanywa operation KCMC wakafariki. Mimi wakawa wananiambia na wewe unasubiriwa. Mimi nikasema kwa jina la Yesu, mimi ni mtoto wa Yesu, najikabidhi kwake, sitakufa na magonjwa ya sukari wala presha. Ni miaka 10 na nimepimwa vipimo vya kila aina.
Ndio.
Ultrasound kwa mwaka napigwa mara 3, mara 2. Nimeenda hospitali ya mkoa wa Mbeya nikafanywa CT scan. Wakaniandikia kuna kipimo kingine wameandika ARM. Hicho ni Muhimbili. Nikamwambia baba siendi. Ngoja nimtegemee Mungu, maana Mungu anaweza. Bahati nzuri na mtoto wangu kwa Dar es Salaam, akasema, akamwambia baba, mpeleke mama kwa Sumbe.
Ndio. Ndio.
Lakini nilishaenda kwa wachungaji wa aina nyingi, wa kuhitaji pesa na ambao hahitaji pesa.
Sawa.
Mimi nilivyokuja hapa, pressure ilikuwa juu siku ya kwanza. Mapigo ya moyo yalikuwa juu, hata ukiniangalia hivi utanionea huruma. Lakini nilivyotoka hapa, nikafika nyumbani kulala, nalala guest house.
Hey.
Siwezi kulalia mto mmoja. Lazima niweke nguo alafu nipate kuegemea kwa sababu ya hilo tatizo.
Kwa sababu ya hilo tatizo la pressure. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, ile siku ya kwanza tu nikashangaa nimelalia mto mmoja, mapigo ya moyo hamna.
Ndio.
Na yametulia kabisa.
Yametulia.
Na nilikuwa nasikia mapigo kwenye masikio, nasikia moyo unadundia kwenye masikio.
Oh. Oh.
Basi nikamshukuru Mungu, nikasema sasa hii figo je, ambayo ilimuua mdogo wangu wa kiume.
Ndio.
Nikasema Mungu atafanya.
Ndio.
Siku ya pili kwenye saa 5 ya usiku nilisikia moto mkali kwenye mkono wa kulia ambao ndio unauma.
Ndio. Ndio.
Nimeumwa sana, nikakaa chini nikasema Mungu, ni nini hii? Huu moto ni wa nini? Baadaye nikasema hapana, naona ni operation. Nikashuka nikamshukuru Mungu, sikulala, ilikuwa saa 8, sikulala mpaka asubuhi.
Ndio.
Nikaja hapa nikasema nishuhudie, nikasema hapana, ngoja nisubiri kwanza.
Ndio.
Jana usiku Nimekaa masaa 3 kitandani najisikiliza, hakuna chochote kinachoniuma.
Hakuna moyo kuuma, hamna shida ya figo, hakuna pressure.
Hakuna moyo kuuma, hamna shida kuuma. Ndio.
Mungu akubariki sana kwa uzima huu.
Amina.
Nenda, Mungu akuinue na Mungu atetee familia yako. Muda wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Elizabeth Joseph kutoka Kahama.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Mwili ulikuwa unaniuma sana na kifua na kichwa na miguu. Nimetembea kwa waganga sikupata mafanikio. Baadaye nikageukia hospitalini. Nilipoenda hospitalini kunipima wakaniambia kwamba una mafuta kwenye moyo. Nimekunywa dawa za hospitalini, ugonjwa ukawa unaongezeka tu. Baadaye siku moja nikawa nimeweka simu yangu vocha, nikafuatilia kwenye mtandao. Nikawa nimempata baba huyu Sumbe. Nilipofuatilia maombi yake, baadaye nikaona kitu kama kimefunguka kwenye miguu. Jana nikawa nimefika hapa, tukaombewa, tumemaliza kuombewa, yani nikajikuta niko hapa.
Ukakuta umeletwa mbele huku.
Nimeletwa hapa mbele.
Haya.
Nimetoka hapa sina nguvu, nikawa tumetawanyika kwenye mkutano.
Ndio.
Nimeenda kule ninakolala kule gesti, nikapita hotelini kula. Muda huo nakula nikashtukia kitu kinatoka kwenye mabega, kinaingia mkono wa kulia kwa nguvu.
Ndio.
Nikasema, Yesu wangu ni nini?
Ndio.
Au na mimi nimepata uponyaji? Nikaanza kuona mwili wangu ukawa mwepesi.
Mwili ukawa mwepesi.
Ukawa mwepesi.
Haya.
Mpaka sasa hivi sina maumivu yoyote kwenye mwili wangu.
Pe Yesu makofi kabisa. Matatizo haya yamedumu muda mgani?
Haya matatizo nina miaka 6 nahangaika nayo tu.
Oh, lakini juzi kwa jana Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.
Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Paulo, nimetokea wilaya ya Iramba.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na kiuno kwa muda mrefu, lakini kwa maombi ya jana namshukuru Mungu nimefunguliwa kabisa.
Ndio. Umefunguliwa kabisa.
Yaani najisikia niko huru kabisa.
Hivi ndivyo alivyofunguliwa na kutengwa na nguvu za giza.
Nyie mna nguvu?
Ndio.
Mmekaa wapi?
Sisi. Kwake kote.
Kote hapa. Na mnataka kumuua?
Tukitaka.
Si amemkimbilia Yesu? Bye bye.
Tunaondoka.
Bye bye.
Tuache.
In the mighty name of Jesus. Sema mwisho. Mwisho.
Ushuhuda unaendelea.
Hiyo hali ilikutesa muda gani?
Hali imeanza kunitesa tangu mwaka 2012 niko form 2.
Oh.
Nikiwa nasumbuliwa na kichwa.
Lakini Mungu amekuponya kichwa na kiuno.
Kichwa na kiuno vyote viko huru kabisa.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Asante sana.
Bwana sifiwe. Mimi naitwa Felista Mjie, mzaliwa wa hapa Singida.
Ndio.
Natoa ushuhuda, nimefurahi sana.
Ndio mama.
Haijawahi kutokea tangu nizaliwe na tangu kukua katika maisha yangu. Nimepata nguvu kubwa sana.
Amina.
Nilikuwa nawasha hapa kwenye paji la uso miaka mingi mitatu kama hivi, ikazidi kuwashwa mpaka kichwa kinavimba hapa kinawaka moto. Alafu mtu akiniambia kitu naona ananikasirisha. Simpendi tena huyo, kesho simsalimii. Nikaokoka nikabatizwa pale Makiungu. Lakini niko kanisani tu nawashwa na hichi kichwa changu. Mchungaji kama anaongea, anahubiri, simsikii, simuelewi.
Ni kama kinavuruga kichwa. Haya.
Natamani amalize haraka mimi nitoke. Basi nikaishi hivyo hivyo, nikaacha nikarudi nyuma. Hapa juzi nikaja kwetu hapo Nyanga. Nikaenda tena nikaokoka. Ikawa mambo yale yale. Alafu sitaki niambiwe kitu cha haki, naona mtu ananivuruga kichwa. Nikaja nikamsikia Sumbe, nikabanana naye, ndio nikaona matokeo yake. Kichwa sasa hivi hakiwaki moto wala uso kujikuna. Nilichanjwa na waganga mara ngapi sioni kitu. Yaani namshukuru Mungu mno.
Sasa hivi uko sawa?
Niko safi kabisa.
Ukabanana na Sumbe.
Natamani ugawe nusu baki Singida, nusu baki Arusha.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Barikiwa wote jamani, muwe na Mungu daima.
Amina. Mungu akubariki sana.